Ukimya wa Richard Mavoko baada ya kuachia mixtape yake ulitengeneza maswali mengi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti na hata kutaka kufahamu ni nini sababu ambazo zinapelekea ukimya huu wa Rich Mavoko. By the way, baadaye tukaja kuona Rich Mavoko akiposti mapicha na mavideos tofauti tofauti akiwa ana ball South Africa na vitu kama hizi hapo, na sababu ambazo alizizungumza mara baada ya kutua hapa Bongo ni kwamba alikuwa kule kwa ajili ya uandaji wa album yake ambayo anatarajia pia kuachia mwaka huu, japo kusema ni lini, umeona wala tarehe ngapi ambayo ataachia album hiyo. Ushansoma so far album yake alituambia kuna baadhi ya wasanii ambao wamewashirikisha kutoka nje na vitu kama hivi hapo, so tutegemee makubwa. Sasa Rich Mavoko baada ya kutoa hapa Bongo ameachia ngoma yake ya mapenzi, video ya mapenzi inaitwa Mapenzi, ngoma fulani hivi kali sana, ushansoma. Na ukijaribu kuisikiliza ni ngoma fulani hivi ya kusikilizika sana kuliko kuchezeka. Si unanielewa hapo? Umeona sasa kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea kwenye wimbo huu wa mapenzi ambao ameachia Rich Mavoko juzi ni kwamba imefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 36, tuseme siku moja tu. Umeona, so ni kitu kikubwa sana kwa Rich Mavoko ukiangalia kwamba ni muda mrefu sana alikuwa kimya, watu wengi walimiss kusikia kazi yake. Umeona? So baada ya kuachiwa kwa video hiyo, watu wengi wali drop kwenye YouTube channel yake kule na kwenda kutazama video hiyo ya mapenzi, na imekuwa habari njema sana kwa mashabiki wa Rich Mavoko, lakini pia Rich Mavoko mwenyewe kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 36, almost kama ni siku moja hivi. Ushansoma. Nini maoni yako ambao unanisikiliza na kutazama hapo sasa hivi? Tumtie moyo Rich Mavoko hapo, dropisha comment yako then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I.